Siku ya 28. Zakayo.
Yesu alipokuwa anapanda kwenda Yerusalemu, mkutano mkubwa ulimfuata. Watu walimuuliza awaonyeshe njia ya wokovu na kuwafundisha zaidi kuhusu ufalme wa Mungu.
Hakika mtu huyu ni nabii.
Bwana wangu, niokoe.
Ee Bwana, tuokoe, tuokoe. Bwana asifiwe.
Bwana, tuonyeshe njia ya kweli.
Watu walianza kumkubali kama Bwana. Na pale Yeriko palikuwa na mtoza ushuru jina lake Zakayo. Alitaka sana kumwona Yesu, hata akapanda juu ya mti ili aweze kumwona.
Huyo ni mtoza ushuru.
Zakayo, shuka chini, kwa maana imenipasa kushinda nyumbani kwako leo.
Nyumbani kwangu?
Ni nani angetaka kukaa nyumbani kwake?
Zakayo amemjuaje Yesu?
Sikilizeni. Nitatoa nusu ya mali yangu kwa maskini, na kama nimemdanganya mtu nitamrudishia mara 4 zaidi.
Siamini, mtoza ushuru kurudisha kodi alizoiba haiwezekani.
Wokovu umeingia nyumbani humu leo, kwa maana mtu huyu pia ni mwana wa Ibrahim. Mwana wa Adamu alikuja kutafuta kilichopotea.
Shauku aliyokuwa nayo Zakayo inanipa changamoto gani? Je, matumizi yangu ya fedha yanahusianaje na moyo wangu? Ni jambo gani anataka nilibadilishe?